Watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Milele na milele.
Milele na milele. Amina.
Come again, nitaimba, nitaimba.
Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
Kwa maana
Kwa maana
fadhili
zako zadumu milele na milele. Amina.
Milele.
Milele na milele. Amina. Thank you so much. Thank you so much, our dear brothers and sisters who are joining our short worship moment. We are glad to honor the anointing servant of God, Samuel John, and also Joseph Ngaira, together with our brother keyboardist Victor Wanyama. So we have just felt to appreciate God, because the Bible says that train a child in good ways, so when he grew up, he will have to follow. So today I'm happy to host my son, Samuel. You're most welcome. So maybe you can tell somebody 2-3 things, and then as we continue.
My name is Samuel John. What I can say is that the long way is just God's hand that have helped me. Ndio maana hadi tunaanza kusema tu Mungu ni asante kwa yote, because it takes God's hand. It takes God's hand. Vile tu Mungu alitukutanisha na my dad Samuel here. It's only God's hand, and we have every reason to thank the Lord. We have every reason to thank Him for His mercies, for His everything unto Him. Ndiposa tunataka kusema ni asante kwa yote.
Thank you so much, Samuel. I'm also humbled to be your father. It has also taken God's grace to raise you up, because it's not easy to raise somebody from 2 years to 22 right now. But we thank God for everything. Here I have my uncle, Joseph. You're most welcome. Can you say something?
Praise the Lord.
Amen.
A brand new that the Lord has made, that we may rejoice and be glad in Him. It's always my pleasure to be in this place, to glorify the Lord for His goodness and the mercies that He always shows to His people. So, wherever you are, stay calm, stay protected, because there is God who hear your prayers. And last but not least, just be expectant. If God is able to do, or He can do anything, just raise your expectation. He's about to do something. Thank you.
Okay, my dear listeners, the reason why today we are here, we are sharing our life history. This is my uncle, and I came to prove The word of God says that God is glad to see when a brother and a brother seated together working for God, they joy. My uncle motivated us on worship songs, and this is my son. He has also shown me that every time when you are a parent, try to have good moral, because you never know about tomorrow. When you are children, what can your children get from you? With my son here, I remember when I used to worship, I never knew that God will give a gift to my son there. So I thank God for that. And also, we have here Victor. I think he's also inspiring young men that God has blessed us with so many different gifts. And what God has blessed you, if you become disciplined with it, God will make you to prosper. So, Victor, I think you can say something high.
Praise God, our followers, wherever you are, stay tuned na tubarikiwe sote pamoja. Mungu awabariki sana. Amen.
So thank you, my followers. I'm also coming to appreciate you because of joining. You have also made me to feel that there's something that I'm doing. So whatever you are, I just want to request you that this is the platform that you can enjoy to share with your children, to share with your relative, to share with everybody there, so that we can learn more about God. Because all of us, we are looking forward to inherit the kingdom of God. But how can we inherit the kingdom of God? It is by showing, holding one another hand. That is something very important. And that's why I want to share this and tell you thank you so much. I also thank the camera, that is Emmanuel. May God bless you. And now, you are most welcome, my son. You can give us another stanza.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Yesu.
Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina.
na nitaimba sifa zako mbele
Oh, Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako na milele. Amina. Milele na milele. Amina.
Thank you, Jesus. We worship in your name. We worship in your name.
Father, we give you praise.
Nitaimba sifa zako, my Father.
Milele na milele sata.
Yes, Jesus. You are worthy, my Father.
Na ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, Bwana,
Sante Sita.
ni wewe tu Bwana, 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 ni wewe tu
Wewe tu,
Bwana,
ni wewe tu
imba Bwana,
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
sema Bwana,
Bwana,
Bwana, Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Bwana, Bwana,
Bwana,
Bwana, Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
imba Bwana,
Bwana,
Bwana, Bwana,
ni wewe tu Bwana,
Bwana,
Sante Satia.
ni wewe tu
wewe tu Baba,
Bwana,
wewe tu Yesu,
ni wewe Bwana, ni wewe tu
ni wewe tu Yesu, oh Yesu wangu wewe,
Bwana,
Yesu,
ni wewe tu, sema Bwana,
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Bwana, Bwana,
Bwana,
Bwana, Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu
Yesu, imba Bwana,
Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu.
imba Bwana,
Father, we give you praise. We give you all the honor. Father, you are so good.
Yes, Lord.
Asante kwa yote umetenda Bwana.
Yes, Lord.
Oh, asante kwa yote
Asante kwa yote
Asante, asante. Umetenda. Father, we thank you. Just go before the Lord, tell God thank you for His grace and miracle signs and wonders, anointing that He has always given to us. He who has walked with us, taking charge of us and being our guide. Who is like you, Lord?
Thank you, Jesus.
Oh, we are alive to tell a story
We worship in your name.
of how far you have brought us. It's your mercy, Lord. We are alive to tell a story of how we have overcome by His goodness and the mercy and the power of your love. Tukikumbuka makubwa ambayo umetenda Bwana,
Yes, Lord.
tunakwambia tu asante, because you God are always on our side. Father, we give you praise.
Yeah.
Yes, yes.
Yes, Lord.
Father, we
Yes, Jesus.
Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, Yesu na mwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi zake kweli. Yesu, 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 na nimemwona, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu, yu thamani, ahadi, ahadi, ahadi yake kweli. Oh, Yesu, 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 nimemwona, nimemwona thabiti. Yesu, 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 ahadi, ahadi. Oh, Yesu, Yesu, nimemwona thabiti. Yesu, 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 ahadi, ahadi. Jesus.
Yes, Lord. Jesus. We worship. We worship you. We worship you, Jesus.
Father, we give you
You can take your moment and just thank God wherever you are. You can just speak something to God. Tell God thank you. Tell God thank you. We worship you. Tell God we thank you. We honor you. We bless your holy name, O Jehovah. We worship you. We glorify your holy name. We thank you. We exalt unto your presence, O God. It's another time that, Lord, we worship you, my Father.
Jesus.
It's Another time, the Lord, we give honor and glory unto you, my Father. We thank you, O Jehovah. We honor you, my Father. We honor your holy name, O Jehovah. We honor your presence, O God. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. We love you, Jesus. We love you, my Father. We love you, Jesus, King of Kings, my Father.
Oh, Shadabada.
We bless you, Lord.
Shepa.
Hey.
Farabosi
Sina mwingine.
Niongoze, e Baba, popote
Niendapo Yesu,
niendapo,
ah, Yesu,
hadi siku
oh,
ya mwisho, taji hilo nipate.
Yesu,
Niongoze,
niongoze,
e Baba,
Yesu,
popote
endapo Yesu,
niendapo,
oh,
hadi siku
hadi siku
ya mwisho,
Yesu,
taji hiyo nipate. Niongoze
niongoze, e Bwana,
popote
popote
endapo,
niendapo,
hadi siku
hadi siku ya mwisho
ya mwisho, taji hiyo
taji hilo
nipate.
nipate,
Baba niongoze,
niongoze,
e Baba,
e Baba,
popote ni Bwana
popote
endapo, hadi siku
niendapo, ya mwisho
taji hilo
taji hilo
nipate. E Baba niongoze,
nipate, niongoze,
e Baba, popote ni endapo, hadi siku ya mwisho, taji hilo nipate. Father, we give you. Niongoze Bwana Jesus. Hallelujah. Anaishi. Mtetezi watu anaishi. Jesus. Oh, najua mtetezi wangu
Yesu wangu
anaishi,
anaishi Yesu,
anaishi.
yeah.
Najua mtetezi wangu anaishi,
Oh, anaishi,
anaishi. Mimi najua
anaishi. Najua mtetezi wangu
anaishi,
anaishi, Anaishi, najua mtetezi wangu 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 anaishi, anaishi.
Father, we give you praise. No one like you, oh God. Ametupendelea, amekuwa Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, Mungu wa mambo makubwa, aliyetushika mkono kwamba tusiangamie.
Amenipendelea Yesu,
Ametushika mkono kila siku na kila saa. Hey! Ametupendelea, ametushikilia,
ametupendelea, ametushikilia.
ametubariki Bwana.
Heki. Thank you, Jesus.
Umetupendelea,
Umetupendelea. Oh,
umenipendelea,
umetupendelea.
Ametupendelea.
Wapi vigelegele? Wapi vigelegele kwa Mungu anayetupenda?
Ai,
Oh,
yeah.
we give you praise. Hey, ametupendelea Bwana.
Songea, songea mama,
Songea, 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 baraka za kungoja wewe.
songea, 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 baraka za kungojea.
Songea, songea, yeah. Oh, songea, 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 baraka za kungoja wewe.
Songea, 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 baraka za kungojea.
Songea, songea, yeah. Wapi vigelegele? Makofi kwa Yesu. Haleluya. Papa Samueli, sijui unasema nini?
Ah, songea, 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 baraka za kungojea. Haleluya. Mami wanje baba, oh, songea, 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 baraka za kungojea.
Songea,
Songea na mizigo yako baba. Songea ewe mama, songea ewe ndugu, songea baba yangu, baraka za kungojea. Songea, songea taifa, oh, songea taifa letu, songea ewe rais, songea ewe baba, baraka za kungojea. Songea, songea Yesu, oh, songea, songea, songea leo hivi, songea baba yangu, baraka za tungojea. Songea, songea Yesu, songea nyinyi vijana, songea sana kali, songea, songea, baraka za tungojea. Songea, songea baba, oh, songea, songea, songea na nyumba yako, songea, songea, baraka za kungojea. Umebebeshwa mizigo, songea baba yangu. Oh. Wapi makofi ya Yesu?
haleluya.
Ah, Yesu,
Kuna kusonga na unasonga na speed.
tusongee na mizigo yote, hata uchumi kuwa mgumu, tusongee kwa Bwana. Hata madeni yakitusumbua, tusongee kwa Bwana. Anasema tusongee na mizigo zetu zote.
Haleluya.
Ah, Yesu.
Hiyo hiyo. Haleluya. Bandu bomani yenywe henda tawe nemyoyo chenywe sindi nanywe ensihisa lino niselilangata enda tawe dire mioyo chenywe sindi nanywe ensihizanga
Nimkimbilie nani? Nimkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie,
Nimkimbilie nani? Nimkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
nimkimbilie, nimkimbilie nani?
Nimkimbilie nani? Nimkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie,
Namkimbilia nani?
kimbilie,
Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
kimbilie,
Namkimbilia nani?
namkimbilia,
Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
oh, namkimbilia Yesu, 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 Yesu,
Namkimbilia nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
nimkimbilie.
Namkimbilia nani?
Usikimbilie waganga, kimbilia Yesu,
Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
kimbilie.
Namkimbilia nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Hakuna wa kukimbilia, ni Yesu tu kimbilio letu.
Ai,
Anastahili sifa. Unapomkimbilia, unamkimbilia, anakukumbatia kama mwana mpotevu aliporudi kwa babake, alimpokea. Wewe uko pale unashangaa ukimbilie nani? Usikimbilie serikali, usikimbilie wazazi wako, hata mtumishi wako Mungu usimkimbilie. Kimbilia huyu Yesu, kwa sababu yupo na anaokoa na anabariki, anasamehe dhambi zako popote ulipo, unapotusikilia. Kimbilia huyu Yesu na ukiri jina lake na atakushikilia. Yesu, Yesu, Yesu. Kimbia, kimbia, kimbia kwake, kimbia, kimbia, kimbia kwake, kimbia. Sema
kimbia, kimbia kwake, kimbia, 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 kimbia kwake, kimbia.
kimbia, kimbia, kimbia,
Kimbia, kimbia, kimbia kwake, kimbia, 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 kimbia kwake, kimbia.
kimbia, kimbia, kimbia,
Kimbia kwake, kimbia, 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 kimbia kwake, kimbia.
kimbia, kimbia, kimbia,
Kimbia, kimbia kwake, kimbia, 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 kimbia kwake, kimbia.
kimbia, kimbia, kimbia.
Kimbia, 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 kimbia kwake, kimbia.
Uko pale unashangaa utamkimbilia vipi? Popote ulipo unapotusikilizia, mambo ya Mungu ni ya imani. Unakiri jina lake popote ulipo, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele zako siku hii ya leo. Baba, uniokoe. Ninakatana na dhambi, ninakufuata wewe uliyeniita siku hii ya leo. Nimeachana na vitu ambavyo vinanipeleka nyuma, nimekataa na vitu ambavyo vimenirudisha imani yangu vibaya. Ninakufuata wewe, ninakufuata na kuamini kila jambo. Ondoa jina langu kwenye vitabu vya watu wabaya na uniandike katika vya watu wazuri. Nitembee nawe na niinuliwe. Uko pale umeomba ombi hilo, ni ombi langu siku hii ya leo kwamba Mungu atatembea nawe, Mungu atakulinda. Simama imara na Mungu atakubariki. Simama imara, si ndege,
Simama imara, usiwe kama popo, si ndege, usiwe kama popo, si ndege, si mnyama.
simama
Simama imara, simama imara, usiwe kama popo, si ndege, usiwe kama popo, si ndege, si
ndugu, wewe,
Mama imara, simama imara, usiwe kama popo si ndege, usiwe kama popo si ndege si mnyama.
Simama, simama, imara. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Simama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Ha, cha kutumaini sina. Hallelujah. Yeah. Sato Maria. Oh, yeah.
Yesu, asante. Thank you, Lord. Asante.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Say,
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
mwamba, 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 mwamba,
Mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye
oh, mwamba, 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 mwamba. Na waganga wote watasimama, injili yao ikiwa kwenye mwamba. Walio chini Baba watasimama, injili yao ikiwa kwenye mwamba. Waliookoka wote watasimama, injili yao ikiwa kwenye mwamba. Waliokombolewa Baba nao watasimama, injili yao ikiwa kwenye mwamba, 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 mwamba,
mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
mwamba, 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 mwamba.
Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Ametenda makuu, makuu, ametenda makuu,
Makuu,
ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu. Oh, hallelujah.
Asante sana. Thank you wherever you are. Thank you for your time. I know in spirit there's something that you have learned, because if you want to enjoy God's things, it's good for you to be in spirit. So I wish you all the best.
May the favor of the Lord locate you and bless you. May you go and shine. May his name be glorified. Thank you so much. Mungu awabariki. Mungu awatendee mema, awainue. Wewe ambaye uko mahali pale, huenda you are asking yourself, how can I meet this man of God? My number is 0726 8406 97. We are here in Kahawa West, Nairobi, around roundabout Farmers Choice, from the petrol station known as Pasa. We are only like 1 meter around there. And we are here to learn more about God. So ukifeel unataka kuwa na sisi, sisi tunataka kujifunza mengi kuhusu Mungu na kumjua sana, ili tuweze kukaa katika njia zake, kwa sababu hii dunia sisi ni wapita njia na huku si kwetu. So ni vyema uzoee kwenu kwenye utakaa milele na milele. So asanteni sana to host the Minister Joseph and also to host Minister John. For me, like John, kuna mambo mengi sana ananijenga katika maisha yangu. Like vijana mko pale nje, sometimes unaonanga maybe like yeah, sijui nini, but it's also good to enjoy being in the house of God. Like, okay John, I know you're in university. Wewe unafeel aje ukiwa katika chuo kikuu na umempenda Mungu? Kwa sababu huwa tunaona mambo mengi sana yanatokeanga katika mtu anapokuwa katika chuo kikuu, kwa sababu freedom yote ya maisha hii dunia unakuanga uko nayo. You can do anything that you want. But what motivated you to be more in Christianity? Or how do you relate there outside there, especially when you are in that university? Unajua wengine wakikuona umeokoka, unaomba, wanasema wewe umepoteza wakati. How do you see?
First thing I can just tell you, God knew you before you were born, and He knew what you will pass through. A God anatuambia He has good plans over our lives. He says that He has good plans over our lives. So also you, I can just tell you that in your life, God has something over your life. Let me tell you one thing. It's just only you ask God's grace to follow you. You ask for God's grace to be with you. Imagine just connecting with this Jesus. Kumwambia tu Mungu, I need you to lead me. And you just, the Bible tells us that ask nini first his kingdom, then everything shall follow. Ukiitikia tu mwito wa Yesu, yani when you accept only Jesus Christ, everything follows you. And just stick unto it. He says that yes, he goes, but he will leave for us our Holy Spirit. This Holy Spirit helps us in times of nini, temptation. He lifts us up. The Bible tells us that a man, a righteous man, huwa anaanguka, lakini huwa anaanguka mara mingi, lakini anainuka. Usione that you have temptation, useme ati Mungu ana nini yako. Temptations will come, but let me tell you one thing. God loves you so much, and God knows more about your life. You just focus on to God, focus to God's kingdom first, and everything shall follow. Yeah, that nini from starting now to hadi, I can just say that I have that nini, that background in Christianity kidogo. It doesn't matter. Let me tell you one thing. From now, just have it now. You are not late. You'll see that uki just when you accept Jesus Christ in your life, then the Holy Spirit comes from. He leads you forever. He leads you in wherever you go. Hadi uende wapi. The Bible tells us in Romans, it tells that do not be conformed. So you need to follow that.
Okay, thank you so much, John. I also have another question. Because leo uko katika tumekutana ili kwa sababu kuna watu wawili watatu pale nje. Kuna vijana like hawajielewi, ama kuna vijana ambao wanafika mahali wanakata tamaa kwa sababu ya challenges ya maisha.
Unapata like there's a guilt there, maybe when a parent alijaribu kumrekebisha huyu mtoto akaona kama baba yake hafanyi kitu ya maana. Like now saja, because we are now living the era that people need to widen their brain. Watu lazima wafungue akili yao ndio waweze kuelewa mambo mengi, si ndio? Now this question, kuna mayouth siku hizi wanasema ya kuwa mimi siendangi church lakini sikuachana na God. How do you see that statement? Because unasikia mayouth wanasema kuwa mimi siendangi church lakini sijaachana na nani? Na God. So wewe kwako unaonanga aje? Because like I know many students in university, ukikuja pale na gospel, most of them watakuambia kitu kama hiyo.
So in that aspect, nitasema tu acha tukumbuke time ya this king mwenye I think ni David ama Solomon, one of them, aliambiwa that he needs to build a temple. First of all, what is a temple? Now hizo enzi ilikuwa inaitwa temple, now is church. Church is a God's dwelling place. Let me tell you one thing. Church is a God's dwelling place, and you can't say that you left church but you have God. Yes, he is protecting you, but you left the presence of God. Remember that church is the place that God ndo anakaa. So you can't leave church yet God dwells in the church. Another thing I've heard, we need to respect the authorities. Ukiambiwa hivi, remember that even the commandments, you're told that honor your parents. Akikwambia hivi, please do, and all shall be. That's the only nini commandment with a promise.
Okay. Joseph, you are here today. I'm just still on that question. How watu wengi wamesema because scandals zimekuwa kwa machurches ama kwa wachungaji wa Mungu. So like most of the people, they are saying that it's better for me to stay in the house and worship my God. Wengine wanasema ni heri tu nikae nitoe sadaka ama nifanye nini. Kasa unasikia hiyo statement yenye wengine wanatumia, wanasema kuwa siendangi church lakini sijaachana na Mungu. Kwako kama mtumishi, for this experience, I know you have been, umekuwa katika Ukristo for more than 10 years. How do you feel, my brother?
A very nice question. Mimi swali lote likija, my thinking line is just the word of God. Na Biblia inasema kwamba do not forsake the gathering of brethren. Gathering of brethren. Kumaanisha kwamba there is a need ya kukutana pamoja. Na as Christians we meet in church or in a place of worship. Now, come together is what matters a lot because you are already the church. Wewe tayari, wewe ni kanisa, hata si lile jengo, but the meeting of people together in one accord, in one unity. I'm surprised that in one unity, many things happen when you just come together. Yes, there is a point of you praying alone, but still there is a point of you just coming together with the people. Ukisoma Acts, utaona kwamba when they were in one unity, that's when the Holy Spirit came and filled them, and they did wonders. Last but not least, anaitwa na Paulo na Sila wakiwa gerezani in one unity. Biblia inasema kwamba they prayed, they praised God until the prison was shaken na minyororo zikakatika. Yenye inanishangaza kwamba kumbe minyororo haikukatika peke yake ya kina Paulo na Sila, hata wafungwa wengine zilikatika. So there is a need for people just to come together with one purpose.
So pia nao walitoka.
Thank you.
Okay, my fellow brethren, hili swali limekuwa watu wengi wamekuwa nalo, and I was about to tell that it is true. Vizuri umejibiwa na somebody mwenye unaona the unity. So what ni experience gani umefeel leo kama kwako Samuel? Which experience for this two moment ambayo tumekuwa in worship? We had planned to worship for 15 minutes, but nimepata tumeenda 1 hour. So what can you tell people?
In nutshell, nasema tu imekuwa tu yani something that hadi hauta nini imeanza. Imagine we had not planned to nini, but the Holy Spirit ametu lead up to that point. You just say that Holy Spirit was here na ametu lead. Yeah.
Thank you. And Joseph, how? Okay, the thing, my fellow friends, the way we are together here, kila mtu amepitia shida mbalimbali, kila mtu amepitia jaribio mbalimbali. Sasa leo ikabidi tukakutana juu kuna wakati like I'm the father to Samuel. Samuel ni mtu ambaye nimemlea from 2 years to right now, sasa amefika university. Now Joseph is like my uncle, and there are challenges ambayo tulikuwa tuna share. We used sometimes kulala hatuna nguo, vitu yani vitu funny funny in life. But right now he's a very great minister. Anahudumu pale Grace, City Grace Chapel. Yeah, under His Grace Pastor Martin. Now, how can you feel mnakula sahani moja na mtoto? Because like today, I feel honored to worship with Omolo. That time nikiangalia ni mtu ambaye nilikuwa namshika mkono, because even Joseph has given us another story that we were somewhere, we are stranded. But now, Joseph, how do you feel today you are worshiping with Samuel?
It's deeper, but all in all we thank the Lord, because one of the memory that I don't forget, when he was a small boy, and Bishop here was the driver, and I was the backbencher with huyu jamaa hapa, na makosa ikafanyika. So tukajikuta police station, makosa ni overloading, sio overspeeding, vitu mob mob. But a miracle came, or a miracle happened tukiwa pale when things were happening. This one I not forget. When mother was asked, which tribe are you? He looked the policeman on face na akamwambia, mimi ni Mkenya. They asked like several times. Jamaa amekazana tu, mimi ni Mkenya. Mimi hiyo siku ndio nilipatana na uoga wa kila aina. When I was asked where I stay in Nairobi, I mentioned like 5 places because of the confusion. But we thank the Lord because he came in. And this what was going in my mind. There's a song I was singing. I was just telling God, leo and leo. I was saying, our God is fighting for us all. Our God is fighting for us always. We are not alone. We are not alone. We are not alone. We are not alone. I sang that song several times until a miracle happened. Na tukatolewa miraculously. Na tulitoka tunaambiwa tusiangalie nyuma. We got into our car na tukajikuta Nairobi the next morning. So it's a good day to meet together again for the glory of God.
Thank you.
We will never forsake the gathering or meeting up of the brethren of God.
Wow, thank you so much, Joseph, and I'm so happy to be with you today. And may God expand you And may God do favor for you. May God increase you in that ministry that you are serving God. The only thing I can just tell you as a man of God, God just wants to have a discipline when you are serving. Because God himself asked that when I can increase your grace today, will you remain that discipline that you are? Will you remain that humble that you are? So same to Samuel. It is now good for you to inspire the young men outside there. What man can do, what God can do, no man can do. Because if you see, you can see your life when you are passing in Githurai food market, telling people, help us food. And today, the way you are looking smart. That time you are carrying a paper bag, going around and telling people, help me, help me. And today you are now a gentleman. You are even almost to become a minister. This shows that what God can do, no man can do. Is it true? And that's why today I'm happy. Also, I'm also happy to see the two of them, the great ministers, and may Heavenly Father bless them. So wherever you are, if you want, maybe uko na mtoi, unataka kumpatia motivation, unataka huyu mtoto, unajua sometimes watoto wanaweza chengwa na watoto wenzao, some parents mahali penye muko. Sometimes unaweza kuwa mzazi ukiambia mtoto wako usifanye hivi, usifanye hivi, kaa hivi, kaa hivi, unaona mtoto anakuona anasema hapana. But mtoto anaweza patana na mtoto mwingine amwambie history, maisha yake kuanzia A to Z, huyo mtoto anaweza acha kile kenye anafanya. So the way of Samuel, Samuel is a very good motivation. Anaweza saidia mtoto. Like now tumekuwa tukijivunia Baha in Kenya. Every time we have been talking about Baha, how Bahati was, nini and whatever, whatever. But we also have other people there down who also have a story that can change people, that can make people to shed tears. And you also have people outside there that are doing great jobs. It's not the master that they can be published themselves, but they are doing for God. So I know that God is using us, and I know that we are going somewhere. So me, I feel honored to worship with this young generation. One, because I want them to know more about God. Second, there are people who are admiring to go far. They don't have any competition. That there are people who are willing to be corrected or to be shown. Fourth, there are people who are disciplined. They have good moral. Because they can never charge you, they can never talk about against you. That's why I love to share and to worship with these small people. So thank you so much for tuning to us. Also, you can, those who want to go our Facebook, that is Grace Community Center. We have the Facebook page. You can go there and like what the children they are doing. They are dancing. We have the gospel dancers. We have the traditional dancers. We have the poetry. We have the drawing. And I thank God. Even those who are supporting me, I thank God. All people who are supporting me in prayers, in any contribution, money or whatever you are giving me, food and anything. May Heavenly Father also bless you. So thank you so much. We are here in this land of grace of Kahawa West. If you admire to see me, I also do kiting and counseling, talking to people by grace that God has given to me. Even if you see me, I'm young, but I know there's something that God has blessed in my life that maybe I can share with you and give you a chance. For young men, don't waste time. Come. You can learn so many things. You can learn the keyboard, you can learn the guitar, you can learn everything. You can learn the vocal. You can also sing. Even if you have never sing, you can sing when you meet those people who are singing. So thank you so much. I'm honored to be with you. Thank you, our cameraman, my brother Emmanuel. Thank you so much for your time. Victor, thank you so much. Minister Joseph, thank you so much. Mr. John, thank you so much. Now you are a minister. God can do marvelous in our life. Let us pray for you. Our everlasting Father, we worship you, we glorify your holy name. We thank you for this moment that you have given us to be in your presence. We thank you for even the love of sharing. I know 2, 3 people, my Father, they may hear our story and they may change their attitude toward their life, oh God. Lord, I know you make a way where there's no way. Father, I pray for the sick people. I pray for those people who are homeless. I pray for those people who are passing in hardship. I pray that, Lord, may your grace, may your hand of mercy be upon them, oh God.
I pray for the ministers, oh my Father. I pray for the nation. I pray for the school. I pray for the children. I pray for the street boys and girls. I pray for the orphans. I pray for the widower. I pray for every type of issues in this world. The Lord, I may be not be able to mention, but Lord, you know it. I also pray for our parents who gave birth to us, oh God. I pray for them, Lord, you may give them long life, oh my Father. And I also pray for myself that, Lord, may you guide me, may you give me, may you show me your direction to know you more and more. Thank you for your time, and thank you, Jehovah, King of Kings. I honor you as I go to sleep. The Lord, you are going to be with us. We give honor and glory unto you. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yetu. Najua, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yako. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza kwa ajili yetu. Najua, najua Bwana anatengeneza njia.
Njia kwa ajili yangu,
Mama yangu sijali,
najua Bwana anatengeneza njia,
dada yangu we, njia baba yangu we,
anatengeneza
njia kwa ajili yangu. Majina yote mazuri ni yako, uwe Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani la kila kheri ni upekee wangu. Majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani la kila kheri ni upekee wangu. Majina
Muumba wangu, nuru yangu, wema wako wanitosha. Wewe ndiwe mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Wewe ndiwe mchungaji